Okay, uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV? Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Steven Mapunda na hapa ni Steam TV, mahali pekee ambapo tunakwenda kupeana update mbalimbali za kimichezo zilizokuwa ndani ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na nje ya Afrika kabisa. Tunakwenda kupashana habari kwa uhakika kabisa. Kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Kubwa zaidi leo hii bwana, tunataka tukusogezee zile tetesi ambazo zimekuwa zikisemwa kwelikweli, lakini hapa ndipo kisima cha uhakika kabisa cha kuweza kupata update za kimichezo. Leo katika uchambuzi wangu ninaye Mr. Enjoy Football ambaye leo hii ameweza kuja katika meza ya kimichezo ndani ya Steam TV. Tunakwenda kuiangaza kwa kina kabisa tetesi ambayo imekuwa ikishika hatamu kabisa. Kuna mchezaji ambaye anahusishwa kujiunga na mabingwa watetezi wa NBC Premier League, lakini pia ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, lakini pia hawa ni wale ambao walikuwa miongoni mwa watu wameweza kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika msimu huu na kuweza kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa goli la utata sana. Hawa si wengine bali ni Dar es Salaam Young Africa ambao wanahusishwa kuweza kumchukua Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni jina ambalo linasikika vizuri sana katika masikio ya mwanamichezo yote, lakini pia ni mchezaji wa Singida Fountain Gate, ameweza kupita Geita na kwingineko, lakini kwa sasa anaitumikia Singida Fountain Gate, lakini Dar es Salaam Young Africa wamepiga hodi hapo na kuweza kumuhitaji. Hapa tunaye Mr. Enjoy Football atakwenda kutupitisha bako to bako, sako to sako, hatua kwa hatua. Je, huyu Yusuf Kagoma anayehusishwa na Dar es Salaam Young Africa anadhani kwa kikosi kilichopo cha Mr. Gamondi, huyu anakwenda kuofa kitu gani katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa? Mr. Enjoy Football, inakuwaje ndugu yangu?
Yes. Safi ndugu yangu.
Naona muda mrefu kidogo tumekusaka kweli kweli.
Yes, ni changamoto hapa na pale, mwisho wa siku leo we are together. Yani nafikiri tu ni muda wa ratiba kama hivyo, lakini tukipata muda kama hivi tunajoin. Sisi wote ni wanamichezo, kwa hiyo tunapopata nafasi ni rahisi kujoin.
Ya, tuko pamoja kama hivyo.
Yes.
Kama tulivyokuwa tumeona katika vyanzo vyetu vya kuaminika kabisa kuwa Yusuf Kagoma anahusishwa kwenda Dar es Salaam Young Africa.
Yes.
Ukitazama kwa mtazamo wako, unadhani kwamba Yusuf Kagoma anakwenda kuwa msaada katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Yeah, tukimzungumzia Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye tayari ashatuonyesha, ashatuprove wrong kwamba ni mchezaji mzuri. Toka wanapanda mpaka leo timu anazochezea alikuwa Singida Fountain Gate. Yes, toka msimu wake wa kwanza kwenye ligi kumuona mchezaji ambaye ameonekana kwa kiwango cha kumaintain profile yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini akifika Yanga anaweza wa kucheza, sababu tukumbuke huwa anacheza namba 6 na anaweza kudouble na namba 8. Ambapo hapo nazungumzia maana yake anaweza kama mbadala wa Aucho au kumpa competition ya Aucho, kwa sababu pale Yanga sidhani kama kuna mtu ukimtoa hali ya Aucho typical number 6 ambaye anaweza kukupa ile back to back performance. Sidhani kama kwa pale Yanga yupo, kwa sababu tukimzungumzia Mudathir anaweza acheza 6, lakini zaidi Mudathir anamfaida akicheza namba 8 endelea, si ndio? Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga alipomleta huyu kijana Kagoma ni mchezaji ambaye tayari aishaonyesha anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8 vile vile, anaweza kaamua kudouble na namba 6 na akacheza vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga anaweza kufaidika moja kwa ni mzao ambaye tayari tunamfaidi kwenye timu za taifa na kwenye vilabu vile vile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akaja kutoa potential kwa upande wa Yanga. Yes.
Ya, hivi ndivyo Mr. Enjoy Football anavyokuambia kuwa ana uwezo wa kuweza kuisaidia Dar es Salaam Young Africa kwa weredi mkubwa kabisa. Na pia nikimwangalia Yusuf Kagoma naona kama type ya yule viungo wa vunja kuni kwamba anafika sana miguuni, anagonga sana. Nafikiri pia Khalid Aucho naye pia ana kariba hiyo. Kwa hiyo huenda akifika pale kama ulivyosema, huenda akaweza kuweka backup kubwa sana kwa Khalid Aucho.
Yes. Yes, kwa sababu tofauti yao sana sana Khalid Aucho ukiangalia na uchezaji wao nafikiri ni kwenye usahihi wa kupiga pass, kwa maana long, long pass. Aucho, ujue Aucho anaweza akachukua mali chini ikakufikia unapopataka wewe katika kipimo sahihi. Na nafikiri ndio tofauti ndogo ambao Kagoma anaweza kuchukua mali na kupiga pasi, yani kwamba anachukua mali hapa nampa fulani pale, kwamba anapochukua jicho langu la kwanza sio kuangalia mbele yuko nani, jirani yangu katika mazingira aliyopo, kwamba yupo nani ambaye anaweza akanipa usahihi wa kwamba nampa, anaweza karudisha nikapeleka kwa mtu mwingine, tofauti na Aucho. Aucho anaweza akachukua mali hapa akaamua kwamba okay fine, nina mali hapa lakini nimeona mbele kuna Gwede ana space ambayo anaweza akatembea, ikanyanyuliwa na ikafika. Nafikiri ndio, lakini kwenye swala la kuukabaji, kuvunja kuni kama tunavyotumia Kiswahili cha mtaani, nafikiri yes, jamaa ndo sahihi yake ya uchezaji, na nafikiri kuna kipindi kwa Dabo na Kevin Nashon kama sikosei, ya walikuwa ni wavunja kuni kwa kweli, yani ilikuwa ni timu ambayo ukutana nao pale katikati panachimbika, yani kama una viungo wako wepesi unaweza ukaona mechi ni ngumu kwako, na ndio maana kwa kipindi walikuwa wakutana na Simba, nafikiri Simba alikuwa na wawini wakiamua kutumia mawinga kwa maana katikati ni pagumu, tuhamishe mipira, ndio ilikuwa wanawini kwa njia, lakini so aina ya kiungo ambayo unaweza kumwona ni mwepesi.
Yes.
Na nafikiri Yanga kwamba inasemekana kwamba anaenda kuwa mbadili wa Zawadi Mauya.
Wa Zawadi Mauya.
Of course Zawadi Mauya ni mfunja kuni kweli kweli kama inavyokuwa. Kwa hiyo anatoa mtu analeta mtu, lakini nafikiri itakuwa ni backup sahi ya huyu hadi Aucho. Yes, kuonekana kwamba timu isiteteleke hapo kosekana Aucho katika eneo la kiungo wakati, maana yake yule pale ndo mtu sahihi sana. Na mimi binafsi sina shaka na uwezo wa Yusufu Kagoma.
Na tukitazama Yusuf Kagoma hata akiwa katika timu yake ya sasa ambayo anaitumikia sasa, muda mrefu sana amekuwa akiwa nje ya timu yake. Nafikiri kuna vitu kadha wa kadha vinaendelea, na tulivyopenyezewa tunaambiwa kwamba tayari rais wa Dar es Salaam Young Africa ameshafanya mambo yake, na kama unakumbuka mwenyewe kwamba Singida na Dar es Salaam Young Africa wana urafiki
Yes, ni urafiki kwa maana ya wakiangalia kwa ile krimu iliyokuwepo ni uongozi wa Singida na Yanga, ni krimu ambayo wakwambia kuna mfano kama waziri wa fedha kwamba ni mjumbe ndani ya Yanga, lakini sio kwa bado ni kiongozi huko. Lakini tukumbuke sasa hizi kuna IF pia vile vile naye kule tayari wajiita Singida Black Star ya.
ya Singida Black Star wanajiita kwa sasa.
Sasa uhusiano huu upo kweli na ni kawaida kwenye maisha ya mpira, kuna timu na timu kuuziana wachezaji easy, yani ni kitu cha kawaida, lakini mwisho wa siku tunaangalia kama kwa taarifa zilizokuwa nazo ni sahihi kwamba yuko nje ya timu mchezaji kwa muda mrefu, kwamba kuna baadhi ya maslahi yanadai kama inavyosemekana, manake ana haki ya kutafuta malisho sehemu nyingine.
Ndio.
Rais wa Yanga mimi naweza kusema ni kiongozi ambaye nimekuwa mara nyingi nikimfananisha na rais wa Real Madrid. Yaani aina ya viongozi ambao wanaoshawishi sana wachezaji. Yaani ni ngumu sana leo hii Engineer Hersi akimfuata mchezaji kwamba nahitaji uje utumikie timu yangu. Anaweza asiwe na uwezo mkubwa sana kutoa pesa nyingi, ila kuna ule ushawishi. Yaani na ile ni talanta ambayo mtu anakuwa nayo automatic.
Ile nguvu ya ushawishi. Yes.
Yaani ni kipaji ambacho mtu anakuwa nacho automatic. Ni kama tu mtaani kwamba unaweza kuwa na mshikaji ambaye anaweza akaweka kilinge cha kuweka mazungumzo, lakini akawa na ile kipaji cha kutawala mazungumzo. Wapo watu aina hiyo hata mtaani kwa maisha ya kawaida kwamba wapo, ni aina ya Rais Engineer Hersi kwamba akimhitaji mchezaji sio aina ya kiongozi ambaye unaweza kuwa naye na mashaka kwamba labda itokee kwamba kwa upande wa ma professional player kwamba nje tu ya ushawishi unahitaji pia kuweka pesa ndefu zaidi, lakini kwa local player sidhani kama kwa mchezaji anaweza akawa hahitaji kuitumikia Yanga kwa sasa, hususan akimfuata mtu kama Engineer Hersi kuzungumza naye, kwa sababu hakupi tu stories za hapa tu tunakuhitaji, anakupa na long future kwamba yes, baada ya kuchukua sisi kuna project 1 2 3 tunahitaji mtusaidie katika 1 2 3, lakini pia wewe kama mchezaji kwa nafasi ya kufika sehemu fulani kwa maslahi yako binafsi kwa kuzingatia 1 2 3.
Yes. Yeah. Anakupa yes, anakupa na project ya timu.
Umeona, kwa hiyo ni kiongozi ambaye amekuwa yuko open sana kwa wachezaji wakati ambao anahitaji, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kwa mchezaji kumpata. Mtu kama Mkude kipindi gani anaondoka Simba aliamini kwamba labda angeenda timu zingine zingine za chini za madaraja kutokana na nini? Simba Mkude anaondoka Simba pale hana namba tena ujue. Yes, apewi nafasi.
Hapana, apewi nafasi.
Lakini Simba Engineer Hersi kamfuata, wamezungumza, kampa project ya timu. Leo Mkude hapa tumemshuhudia mechi kadhaa, Aucho hayupo, Mkude na anazima vizuri kabisa na timu haionekani kuteteleka.
Anazima vizuri kabisa.
Na kwa sababu tayari ni timu ambayo inacheza kitimu, ni ngumu sana kuona pengo la mtu. Kwa hiyo nafikiri kwa Engineer Hersi sina mashaka naye. Yes.
Yes, hivi ndivyo Mr. Enjoy Football anavyohitimisha kwa kusema kuwa kutokana na project kadha wa kadha ambazo Engineer Hersi amekuwa akiziproject kwa wachezaji pale anapokuwa na wahitaji, basi imekuwa ni ngumu sana kuweza kumkosa mchezaji ambaye anamuhitaji. Akatolea mfano kwa Jonas Gerard Mkude kutoka Simba kuja Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia nikukumbushe tu mwana Steam TV, hata kwa Stephane Aziz Ki naye pia ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuweka ushawishi wa kuweza kuja Dar es Salaam Young Africa, na huu umekuwa ni wimbo mwingi, na amekuwa akisema mara nyingi sana kuwa kuna watu waliweka pesa zaidi ambayo Yanga ilikuwa inaweka, lakini ushawishi wa Dar es Salaam Young Africa ulimpelekea Stephane Aziz Ki kuweza kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa na kucheza kwa kujituma kwelikweli.
Yes. Yes. Yes.
Na katika hili Mr Enjoy Football, hata nikimwangalia Aziz Ki the way anavyokuwa anacheza, unaona kabisa ana ile spirit ya kuweza kuisaidia timu hata anapofanyiwa substitution. Mara kadhaa ameonekana hata akitoa maelekezo kwa wenzake.
Yes, Aziz Ki ni aina ya wachezaji ambao kwanza ni very professional mshikaji. Yaani jamaa ni aina ya wachezaji ambao wanaamini kwamba nikicheza hata kama ni kwa dakika 10, maana yake ndo dakika ambazo mwalimu kaniamini. Unajua kuna mchezaji anatamani amalize mechi. Yaani akitolewa hajisikii vizuri kabisa, anaweza kukaa hata kwenye benchi, akawa hana hata time, yani anawaza kwa nini nimetolewa. Wachezaji namna hiyo hapo, lakini wachezaji professional ni kwamba wanaamini kwamba muda ambao nitakao utumikia uwanjani, mwalimu akiniita nje, maana yake ashaona mapungufu yako wapi, anahitaji mwenzangu aisaidie timu. Maana yake mchezaji anaingia na mentality kichwani kwamba sisi wote tupo kwa ajili ya kuisaidia timu. Kwa hiyo ninavyoitwa benchi mimi nikakae, maana yake ni kwamba anaingia kutupush na mwalimu bado ana malengo ya kufikisha mbali timu.
Anakuja kutupushi sehemu fulani.
The same to Aziz Ki. Aziz Ki amekuwa na kaliba hiyo. Hata akitolewa jamaa nje ya uwanja humuoni kabisa kwamba akishauti kwamba kwa nini imetolewa. Ni mtu ambaye anaweza kukaa benchi akawa anasaidia timu. Kuna muda anakosa magoli unaona sana kwa nini tumekosa, yani hakuwa na hiyo morali. Kwa hiyo kile pale yenyewe kimezidi kuprove kwamba jamani very professional na ni mchezaji ambaye kiukweli na kwangu mimi to be honest, mimi bado mechi nne, bado mechi nne na asilimia kubwa ya ligi ni bado mechi nne ukimtoa Simba ambaye ana kipolo.
Kwa Dar es Salaam Young Africa bado mechi 4. Na bado mechi 4 ukitoa Simba ana mechi 5.
Yes, lakini mimi kwa mpaka sasa hizi ukiniambia nani MVP wa ligi kwa msimu huu, yule mwanaume kwa kazi aliyoifanya kiukweli nitakuwa muongo sana, ni kama nitataja jina jingine tofauti na Aziz Ki.
Yes.
Yaani achilia mbali sio kugombania kiatu cha ufungaji bora, no. Yaani ile shughuli tu aliyoipiga uwanjani kwa msimu huu, ni mchezaji ambaye kiukweli kafanya kazi kubwa sana na ni mchezaji ambaye yuko very professional na ni mchezaji ambaye unajua issue ya uchezaji bora wa ligi, MVP wa ligi, hatuangalii tu kwamba maybe umeachieve magoli mangapi kwenye timu yako. Kuanzia discipline. Yaani mchezaji bora anaangaliwa kuanzia nidhamu, kwamba nidhamu yako ikoje uwanjani.
Kabisa.
Kuna wachezaji wengi ni bora, ujue unafanya kazi kubwa, lakini ukiangalia sasa nje ya kazi unaifanya ndani ya dakika 90, ukija kuhesabu makosa yake anayofanya na nidhamu yake anayoonyesha ndani ya uwanja, unaona kwamba kuna sehemu kuna tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo Aziz Ki kuanzia discipline, fighting spirit yake, agility yake akiwa uwanjani, ile mentality yake akiwa uwanjani, yani unaona sasa ni mtu ambaye anajua kwamba nini nakifanya ndani ya kazi yangu. Yes.
Yes. Hapa bwana tulikuwa tukimzungumzia Yusuf Kagoma kuhusishwa na kwenda Dar es Salaam Young Africa, lakini kutokana na nguvu ya ushawishi iliyopo kwa rais wa Dar es Salaam Young Africa tukajikuta pia tunakwenda kumgusia mwamba kabisa huyu Stephane Aziz Ki Burkina Faso, ambaye mpaka sasa ndiye kinara wa ufungaji wa magoli, ana magoli 15 akiwa anafungana na mzawa Faisal Salum Feitoto, wakiwa wote wana magoli 15. Nani ataibuka kuwa shujaa wa kuweza kuondoka na kiatu cha dhahabu? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kufuatilia mtanange ambao unaendelea. Dar es Salaam Young Africa kwa mechi zake 4 zilizosalia, Azam kwa mechi zake 4 zilizosalia. Nani ataweza kuongeza magoli na kuweza kutoa kiatu cha dhahabu cha NBC Premier League 23-24? Hapo tuweze kusubiri kabisa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Nilikuwa nikikujuza mambo kadha wa kadha, lakini katika meza ya uchambuzi nilikuwa naye Mr Enjoy Football. Toka mwanzo tulikuwa tukizungumzia jambo hilo, na hapa tulikuwa tunajaribu kumwangalia Yusuf Kagoma kuhusishwa na Dar es Salaam Young Africa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.